Yani kwenye mahusiano tuna watu wanaodanganywa na wapenzi wao, kuna watu wanaojidanganya wenyewe. Bahati mbaya, naomba nikuhakikishie, wanaojidanganya ni wengi kuliko wanaodanganywa. Kuna ambao wanajidanganya hata kabla hawajadanganywa. Usijidanganye kwenye haya maeneo manne, hata kama unampenda kiasi gani. Jambo la kwanza, usijidanganye eti atabadilika wakati umemkuta ana tabia mbovu. Naomba nirudie, kuna tofauti ya kupendana na mtu akaanza kudevelop tabia mbovu au tabia usiyoipenda ukiwa naye, na kuna tofauti ya kuingia kwenye mahusiano au ndoa na mtu ambaye ulimkuta ana tabia yake mbaya, ulimkuta ana tabia ya kuchepuka, ulimkuta mlevi, ulimkuta anachelewa kurudi nyumbani, ulimkuta huwa ana tabia ya kupiga makofi, ulimkuta ana matusi, ulimkuta ana dharau. Usidanganyike kwamba atabadilika. Naomba nikuwashauri, anaweza akabadilika, lakini akabadilika sio kwa kuwa mzuri, akabadilika kwa kuwa mbaya zaidi. As a counselor nimekutana na hayo mambo mengi sana, na yameleta majuto na maumivu, kwa sababu mtu fulani wakati fulani aliwahi kujitia moyo na kujidanganya kwamba kuna muda ukifika atabadilika, akipata watoto atabadilika, akishanioa huyu atabadilika, nikishamweka ndani kama mke atabadilika, huyu akishapata wakwe atabadilika, akishakuwa serious na majukumu atabadilika. Mpaka leo hamna aliyebadilika. Usijidanganye kwenye jambo la pili, wivu mkubwa ni kunipenda. Never despise yourself kwamba eti akiwa na wivu mkubwa au mpigie simu kila wakati, video call kila wakati, akupeleke kila sehemu, akufuate wakati wote, usijiguse kabla hajaja, umwambie kila kitu kabla yeye ndo akufanyie maamuzi. Never think that is love. Naomba nikwambie hiyo sio love. Hiyo ni mojawapo ya zile defensive mechanism 9 hivi ambazo nazifundisha kwenye psychology, ambazo ni mojawapo ya defensive mechanism. Huyo mtu ana tabia fulani anaficha, hataki uijue. Kwa hiyo anaongeza wivu kwako ili kukublackmail na kukublind usiangalie upande wa pili ambako anawezekana ana madhaifu ambayo hataki uyafahamu. Kwa hiyo usijidanganye kama wivu unavyozidi kuwa mkubwa ndio penzi. Who told you? Sumu inaweza ikawa ndo chakula.